Ikiwa ni Jumaa tulivu kabisa tarehe 17 mwezi wa 7 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kuliko cheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti la Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema fainali za kombe la dunia 2022 kuanza Novemba. Namungo FC watangaza vita fainali Azam Sports Federation Cup. Harry Kane afikisha mabao 200. Na habari nyingine nasema Yanga yaingia anga za beki anayekipiga Zambia, akubali kutoa mazima. Jurgen Klopp abwatukia wachezaji. Gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga sahani moja na Azam FC. Kane afunga bao la 200. Mtoto wa mzee Majuto azua mapya. Habari kamili kutoka ukurasa wa 16. Rais Kikapu ajitosa ubunge Mbagala. Gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Singida United ataja kilichowashusha. Mswanzulimo kocha huyo aliyezungumza hayo juzi baada ya kichapo. Juma Mgunda ang'aka. TOT kuibuka na video kali. Bondia atundika gloves. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema vita ya top 4 ligi kuu bara imekwisha. Shilole akanusha kurudiana na Uchebe. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kocha Yanga afunguka. Ni kuhusiana na nini? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Ismail kusajili 7 Yanga. CECAFA yafuta mashindano yote. JKT Mbweni mabingwa wapya Tiboli. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Ismail awatuliza mashabiki. Mtibwa wasema hatoki mtu Gairo. Mchujo ligi kuanza leo. Kocha Arsenal amweka pabaya Ozil. Lolo asema siwezi kuharakisha ndoa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Ismail akubali zigo la lawama. Miss Tanzania 2014 kugombea ubunge viti maalum. Rekodi za zidi kuibeba Simba. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Morrison amwibua Hans Poppe, aweka msimamo, aishangaa Yanga. Ninja atua tena Yanga. Msimbazi wamshtua mkongo mpya Yanga. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Ismail asema wote hawa na wafyeka. Haya bana. Playoff za pasua kichwa makocha. Gwambina Vizazi Dodoma FC. Hayo ni fainali ya FDL. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema uamuzi mgumu. Bosi Barcelona ahofia Lionel Messi kuondoka. Tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 7 imetimia UEFA kumpeleka Jadon Sancho Man United. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kumekucha, Senzo kukua pipa kufuata vifaa levo za Luis. Mkata umeme Fraga amgaragaza vibaya Kotei. Ismail aanika msimamo wake. Siri zaidi za fichuka kipigo Yanga ni kile cha mabao 4-1 walichopigwa na Simba FA Cup. Yadaiwa mipango ilianza kusukwa mjini Bukoba. Jay-Z Rihanna wakomalieni hao. Dige bado yupo sana Man U. Na gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Morrison aligawa benchi la ufundi Simba. Asema sijalipwa mshahara Yanga. Yanga Sports Club yatangaza vita usajili bara. Exclusive, kocha AS Vita afunguka dili lake Simba. Haya, utaanza kujua amekisema nini kuhusiana na dili hilo la Simba ndani ya gazeti la Championi. Bosi ashusha mashine 4 mpya Simba.
Simba Sports Club ya chapa Kagere atupia la 20. Simba yaingilia usajili wa striker Yanga.